Ulingo mmoja hivi ambao ulingo huu ulikuwa unaonyesha watu wawili. Hapa ni Mena K, kwa jina anaitwa Chazi. Chazi bwana alikuwa ni mtaalamu sana wa mapenzi, yani fundi wa mahaba. Hapa sasa wamekutana, yani wanapima uzito wa chaga bana. Katikati ya safari yao aliingia mdada mmoja hivi. Huyu dada ni mchumba mtarajiwa wa Chazi. Alichokiona mbele yake hakutarajia, ndipo alipiga kelele, Chazi, Chazi, wewe kunifanyia matendo magumu kama haya na unategemea kabisa siku sio nyingi tunafunga ndoa. Huyu pia naye bana ikabidi asiwe mzembe, akauliza, Chazi, huyo ni nani na amekuja kufanya nini hapa? We mjinga, hebu funga mdomo wako. Yaani nimekufumania na mume wangu alafu unaniuliza kwamba nimekuja kufanya nini hapa? Hajakwambia eh? Ikabidi Chazi awe na kazi ya ziada kumtuliza kishtobe wake, yani mchepuko wake. Ndipo mchumba wake aliamua kugeuza na kuondoka. Aliamua kujiepusha na baraa asije akaua mtu. Abike baada ya tukio hilo aliamua kumwita rafiki yake ili aweze kumtuliza kimawazo. Alimsimulia kila hatua aliyomkuta mume wake. Hivi ni kweli kabisa Chazi anamkatia mauno yule dada ambavyo hata mimi hajawahi kunikatia hivyo. Sikutegemea mimi. Amenifanyia makusudi mazima kabisa mtoto wa watu. Au kwa kuwa amejua mimi naitamani ndoa sana eh? Yaani huyu mwanaume ni mbwa, ni shetani. Ndipo huyu bidada akawa na kazi kubwa sana ya kumfariji rafiki yake na kumtuliza mawazo. Siku iliyofuata Chazi akukaa kizembe bwana, akaamua kwenda kumwomba msamaha mke wake mtarajiwa aliyekuwa anatarajia kumwoa. Mdada akamuuliza, Chazi, umefuata nini kwangu? Ndipo Chazi kwa dharau akamwambia, mama yako amenipigia simu nije nikuombe msamaha bwana, si unajua tena misaada nayompatia mama yako ananikubali sana. Chazi anaomba msamaha huku akijigamba sana. Ndipo bidada akamwangalia akamwambia, hivi unajielewa kweli? Unakisikia unachokiongea? Unakisikia? Ndiyo, ninajua ninachokiongea. Naomba tuingie ndani tuzungumze, tuyaweke sawa, tupike chakula tule, tuenjoy, kisha tule tena, kila kitu kitakuwa sawa. Ndipo huyu dada akaona ni dharau kubwa sana, amemfumania na mwanamke alafu tena bado anamletea dharau. Akaamua kuingia ndani kuchukua maji machafu na kumwagia. We mshenzi sana wewe, unaniletea umalaya wako hapa, unahisi wengine malaya wote? Nenda huko kafie huko, ndoa ndoa kitu gani tena, ukome. Abigail baada ya kuumizwa na mapenzi, kuumizwa na mahusiano, kuumizwa na mchumba wake, akaamua kuanzisha mbinu mbadala ambayo atajipatia raha mwenyewe bila kupewa na mtu yeyote. Ndipo binti akaamua kuandika bwana, akajikunja kwenye karatasi akaandika kwamba anahitaji kumkisi mwanaume yeyote yule atayemuona, pia anahitaji kujifunza kujua kuendesha gari. Jambo la mwisho, nahitaji kuolewa kabla sijafikisha miaka 35. Hayo ndio mambo yake makuu matatu ambayo aliyaandika kwenye dayari yake. Hayo ndio maamuzi makuu ambayo Abike aliyaamua. Yani mbwai iwe mbwai, ameamua kuishi yeye kama yeye, hakuna mtu mwingine kumvuruga katika akili yake. Bana hapa ni muda wa mtoko. Abike akiwa anachagua viwalo vyake aweze kuvaa pendeze, aweze kutoka mtoko wa usiku, alimpigia rafiki yake na kumwambia, nimeamua kuchukua maamuzi hayo. Ndipo rafiki yake akamwambia, hivi ni kweli kabisa umeamua kwenda klabu tena umkisi mwanaume ambaye haumfahamu, umkisi tu ama kweli? Ndipo Abike akamwambia, ndiyo, nimeamua, sihitaji stress za mapenzi tena mimi. Nimeamua niishi maisha yangu, raha nijipe mwenyewe. Baada ya mazungumzo hayo na rafiki yake, akawa amepata nguo moja nzuri sana ambayo alivaa kapendeza, yani chini ya sanduku. Akaamua kuondoka. Na hapo ndipo siri kubwa inafunguka. Usiondoke, baki na mimi. Baada ya mrembo wetu kufika klabu, akawa amekaa ametulia, ametulizana, akiwa anaangalia watu wanayakata mauno tu, akiwa anaangaza huku na kule amuone mwanaume ambaye atakwenda kumpiga kisi atimize kile ambacho amekipanga. Baada ya muda macho yake kupepesa huku na kule, akamwona mwanaume mmoja hivi akiwa anacheza peke yake kwa mbali, akamfuata. Akiwa anamsogelea yule mwanaume, mara ghafla tena akamwona mwanaume mwingine akiwa pembeni yake akiwa busy na simu yake, akamfuata huyo huyo. Baada ya kumfika, akaamua kumshika bega bwana. Hapa bwana mkubwa akawa makini, hey, wewe unataka kunibia nyeti zangu? Ndipo Abike akaongea akamwambia, nina ombi moja tu. Kwa kuwa mziki ulikuwa unapiga kwa nguvu, huyu mwamba hakuweza kuelewa kile ambacho Abike anamwambia. Ikabidi mwamba amsogelee ili aweze kumsikia vizuri. Abike akarudia tena, nahitaji nikukisi. Ndipo mwamba akashangaa sana, hey, kunikisi? Yani kunikisi tu. Mwamba akamwangalia kisha akamwambia okay sawa. Akawa amemtengea mdomo wake bwana, ili mdada huyu ajiachie aweze kumpiga kisi aliyokuwa anahitaji. Ndipo bibie akaupiga kisi safi tena ya baridi.
Si ndipo mwamba akanogewa. Bibie baada ya kumaliza haja yake aliamka ghafla na kuondoka. Si ndipo mwamba akapiga kelele, wewe hujanipatia hata namba ya simu, jina hujaniambia. Siku iliyofuata mara mlango ukagongwa nyumbani kwa Abigaili. Kwa kuwa alikuwa amechoka na mishemishe za klabu, kwa kujikongoja mdogo mdogo akaenda kufungua mlango. Wote wawili hawakuamini, anakuta ni yule mwanaume aliyempiga busu jana usiku. Huyu naye hakuamini kumuona Abigaili akiwa anamfungulia mlango. He, kumbe ni wewe, kumbe ni wewe. Mara Abigaili akafungua mlango chapuchapu. He, akaanza kufikiria, akawaza sana, kisha akafungua. Wewe umefuata nini kwangu hapa? Ndipo bwana mkubwa ikabidi awe mpole, akamwambia, mimi bwana nimetafuta nyumba ya kupanga, nimeambiwa nilete fomu hapa kwako, sikuelewa kama ni kwako. Ndipo dada akapokea zile fomu, kisha akamwambia, naomba unisikilize kwa makini sana na kuomba please please, ile ilikuwa ni bahati mbaya tu, ilikuwa ni mistake ndogo ndogo ambazo zilijitokeza, na kuomba sitaki mazoea na wewe. Ndipo dada akafunga mlango na kumwacha bwana mkubwa akiwa amekaa nje amepigwa butwaa. Baada ya usiku kuingia, bwana mkubwa kulizika, ikabidi amtokee bidada. Baada ya Bigi kufungua mlango akamwambia, jirani, nishakwambia sihitaji mazoea na wewe, ama sikueleweka. Ndipo mwamba akajitetea, hebu bwana, mimi sio jirani, mimi kwa jina naitwa Tony, ukiniita Tony itapendeza zaidi. Oh, unapenda nikuite Tony? Okay Tony, niambie unataka nini? Ndipo bwana mkubwa akajitetea pale, akampatia zawadi, lakini bidada hakuipokea. Akamwambia, Tony, naomba unisikilize, sihitaji mazoea na wewe, haikuwa mpango wangu, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Ndipo bidada hakujali wala nini, akafunga mlango na kumwacha Tony akiwa amepigwa butwaa pale nje. Alikuwa amedhamiria kabisa, hahitaji mahusiano wala mapenzi yoyote. Akiwa amekaa ametulizana, ametuliza akili yake, alianza kushika simu yake bwana na kuanza kuangalia vyuo vya ufundishaji wa magari. Baada ya kutazama kwa makini, alikuta gharama ziko juu sana za kujifunza kuendesha gari. Aliwaza na kuwazua, akaona ni bora amfuate Tony amwombe msamaha ili amfundishe kuendesha gari. Tunarudi nyumbani kwa Tony akiwa amekaa, akasikia mlango unagongwa. Mara mlango ukafunguliwa. Ile kufungua anakuta ni mdada. Samani Tony, nimekuja kuomba msamaha, nisamee tena kwa tabia yangu chafu niliyokuonyeshea. Ndipo bwana mkubwa akamwangalia akamwambia, wewe umeagizwa au ni mtego? Mbona sikuelewi? Yaani leo umekuja kuniomba msamaha. Ndipo bidada akajitetea sana, tafadhali naomba unisamee, kwa kuwa mkononi alikuwa ameshikilia zawadi, chupa ya wine. Akamwambia, pokea hii. Bwana mkubwa akaiangalia akamwambia, mimi nimekuelewa, ila kama unahitaji msamaha wangu basi sawa, ingia ndani tunywe pamoja, na hapo ndipo nitaamini kama kweli umekuja kuniomba msamaha na wala sio masiala. Kwa kuwa bidada lengo lake ni kujua kuendesha gari, bwana isiwe kesi, kunywa pamoja tu hamna shida. Akaamua kuingia ndani, wakaanza kunywa vitu. Baada ya kuona pombe zimenoga, Abigaili akamwambia huyu bwana mkubwa, nahitaji unifundishe kuendesha gari. Bwana mkubwa hakujali, akamwambia okay sawa, kama nikikufundisha kuendesha gari na mimi nahitaji uwe rafiki yangu wa karibu sana. Bidada akamwambia, kwa hilo tu ondoa shaka, nipo tayari. Siku sio nyingi shule ikaanza, maelekezo kama yote kwa Tony. Akamwambia bidada, uwe makini sana unapokuwa katika mafunzo haya. Akamweleza kila hatua ya kuendesha gari. Baada ya muda, wakiwa katika mapumziko bwana, tena ndani nyumbani kwa Tony, bidada akiwa anakula popcorn tu huku anaangalia movie. Unajua ukiwa katika mazingira kama haya, mkiwa wawili tu, yani mena ke, akili kwa mwanaume huwa zinahama kabisa, sijui kwamba huwa zinakwenda wapi. Mara ghafla Tony akamwekea mkono bidada, mambo yakawa mambo. Wewe usinishike, nilishakataa kabisa haya mambo ya kusogeleana wala kushikana shikana, sijui kufanya fanyaje, ukome hapa kidogo. Dada akawa mbogo. Hii ni mara nyingine tena wakiwa barabarani, yani kwenye mafunzo ya kuendesha gari. Tony hakuchoka, alizidi kumpatia misingi na namna ya kuendesha gari, kila sheria za barabara azijue. Basi bwana, siku sio nyingi bidada akaelewa kuendesha gari. Katika listi yake ya kujua kuendesha gari hii ikawa imepita, anaendesha gari bila uoga. Kilichobakia ikawa ni fulana ndelemo kwa watu wawili hawa, wakawa ni marafiki wakubwa sana. Mapenzi bwana, acha yaitwe mapenzi. Wakajikuta wanapika chakula kwa pamoja, kwa kuwa mapenzi ni upofu, mbele uoni wala usikii. Wakajikuta wanachezea mpaka chakula. Yeah. Leo ni siku nyingine tena, bwana mkubwa akiwa yuko katika mudi nzuri sana, ikabidi amwambie bidada, ama kweli nimetokea kukupenda, nimetokea kufarijika, mapenzi yako, ukaribu wako, ukarimu wako umetokea kuteka moyo wangu. Kwa kuwa huyu dada alikuwa ameshaumizwa hapo nyuma, hakuwa na cha kuongea chochote kile, hakuwa na la kuongea lolote lile, alimwangalia tu bwana mkubwa. Lakini bwana mkubwa akampa option, akamwambia usinijibu leo, usinijibu kesho, usinijibu kesho kutwa, ila siku ukiwa tayari na mimi usisite kuniambia, niambie. Kwa kuwa huyu Mwamba alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza mambo ya app mtandaoni. Leo bidada alikuja na furaha sana, akamwambia Tony, app yako imetangazwa, hii imeenda, imeenda Tony. Wote wakawa na furaha kweli kweli kwa kuwa app ya Tony imetangazwa kwenye vyombo vya habari. Kwa kuwa wote wana furaha, Tony alimwambia bidada, kajiandae ili tutoke out usiku wa leo, tukaenjoy, tukafly. Lakini wakati huo Tony akiwa anajiandaa ili anashuka chini, anakutana na ex wake bwana, ambaye alimtesa kipindi cha nyuma ambacho Tony bado alikuwa anajitafuta, alikuwa hajajipata, na alimtesa Tony kinoma noma katika mahusiano yake. Ila ukishatoka tu wanakumbuka. Sasa bwana huyu ex wa mshikaji akawa amekuja kujibembeleza, kujibebisha. Oh, ongela Tony, nimekuja kupatia ongela. Wanawake bwana, lengo sio ongela, lengo ni kurudiana na Tony baada ya kuona Tony ametoboa kimaisha ili aweze kuwa naye katika raha. Kwa kuwa Delila na nguvu alimshinda Samson, Tony alisogelewa na huyu bidada. Huyu bidada akaanza kumpiga makisi kama yote. Mara mlango ukafunguliwa na anaingia ni Abigaili. Akashuhudia tukio lile lile lililompata kwa mchumba wake aliyeachana naye hapo mwanzo kwa sababu ya kumfumania mchumba wake akiwa na mpenzi mwingine. Kwa kuwa bidada alikuwa amemkumbatia Tony kwa maaba kama yote, Tony alichelewa kujitoa. Ndipo Abigaili akamwambia kwa uchungu kabisa, Tony, haya ndio malipo yangu. Ulikuwa unasubiria nizame katika penzi lako, uweze kuniumiza, kuumiza moyo wangu. Ndipo bwana mkubwa akajitetea sana, Abigail, sio hivyo, sivyo, sivyo unavyofikiria. Kwa mara nyingine huyu dada moyo wake unavunjwa mara ya pili. Aliamua kumpisha Tony aendelee na maisha yake. Baada ya kurudi ndani akawa ni mtu wa kulia tu muda wote akiwa na mawazo, kwa sababu ametoneshwa katika kidonda kile kile, akabaki anaugulia maumivu. Lakini wakati huo Tony akawa ni kupiga simu muda wote, mrembo akabaki kuziangalia tu, maana alihisi kabisa alikuwa anapoteza muda. Ndipo bidada ikabidi amtafute rafiki yake wa ukweli, akamwambia kila kitu kilichotokea. Akamsii, akamwambia inakubidi uvumilie, alafu kingine usichukue maamuzi ya haraka, mpe mtu nafasi, mpe muda akusikilize, mruhusu tu akusikilize. Ndipo bidada akafikiria, akasema basi sawa. Huku mara ghafla mlango ukagongwa. Alikuwa ni Tony bwana. Ndipo akamwambia, samahani, hebu naomba ufungue, nahitaji kuongea na wewe. Mrembo akamwambia, sina muda wa kufungua mlango, ila kama unaongea ongea nikusikilize. Ndipo Tony akaona hii sio nafasi ya kuchezea, ikabidi amiminike ese bwana. Tafadhali sana Abigail, nimeuvunja moyo wako na mimi sikutarajia kwamba ingekuwa vile. Okay sawa, hukupanga kuwa hivyo. Na yule binti ni nani? Ndipo Tony kwa ujasiri akamwambia, yule ni ex wangu, yani mpenzi wangu wa zamani sana. Kama ni mpenzi wako wa zamani sana, hebu niambie, nielezee ilikuwaje hadi akaja ndani mwako. Yule mwanamke amekuja ndani mwangu kwa sababu ya kuja kunipongeza kwamba mara kwamba ameona hatua ndio ipiga. Sasa kwa sababu yule mwanamke ni alishawahi kutembea na rafiki yangu, ndipo mwanzo wetu wa mimi na yeye kuachana. Si kwamba nampenda, simpendi. Abigail akauliza maswali mengi sana, hatimaye alifungua mlango. Yaani bwana mkubwa bila kuchelewa alimkumbatia bidada. Yaani wamesameheana makosa yao, wamekuwa sawa. Mwanzo wa maisha ya furaha kati ya Abigail na Tony yakaanzia hapa, wakawa ni watu wa furaha sana. Ndipo Tony akampongeza sana Abigail kwa kutimiza miaka 30. Tony alimpongeza sana bidada na kumwandalia sherehe na kumzawadia application ya kuwa anaupload mambo yake mtandaoni ili watu wote wawe wanatazama na kujifunza zaidi. Na huu ndio mwisho wa stori yetu Love Bye. Sio mwingine ni mimi storyteller wako Alpha King. Niambie umejifunza nini katika story hii? Unaweza ukatoa komenti zako hapo chini kisha ukalike na kushare. Usiache kusubscribe channel hii ili uweze kuwa mmoja katika familia hii. Usiondoke, baki na mimi. Baki na mimi.
Yeah. Movie recap tunakuleta story, dakika chache ujue yote story, sine kwa sina kuna kupotea, kila movie hapa rahisi kuelewa.